Nasi tumepokea, na hapa hatutaki kuzungumza ni yale yale, bali nawaombea vijana wangu muendelee na moyo huo huo. Ni wachache ningependa ungekuja Dar es Salaam, kwani usingekuja kuniona mimi baba yako au mama yako. Ungesikia kwamba umeshafunga ndoa, lakini umetupa heshima na leo tupo hapa kwa ajili yenu wawili. Mungu awabariki, na mtakapokwenda mkumbuke haya mlioambiwa. Frenki, wewe ni kijana wangu, nakufahamu uko vizuri, na nimeshafika huko Dar es Salaam na mama namfahamu na mwana wangu, mko vizuri. Hata nikizungumza sana ni yale yale. Asanteni sana, asanteni sana, na Mungu awabariki. Amina.
Amen. Chapa makofi na vigelegele. Watu sasa familia, sio pale hewani. Haya, mnaondoka familia. Twende baba, asante sana. Wow. Wow. Maruhusu naomba mkae. Familia tujipange nyuma yao, tupige picha ya kumbukumbu. Inapendeza kweli kweli. Safi, picha inachukuliwa namna hiyo. Haya, twende kwako.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa majina mimi naitwa Bwana Focus Morris Mhini. Mimi ni wa mdogo wa bibi. Neno ambalo nataka kutoa tu kwa ajili yangu kwamba kwanza nakushukuru kwa heshima kama waimbaji.
Sogeza maiki kidogo. Sogeza maiki, sogeza maiki.
Nashukuru kwa heshima ambayo mmeonyesha mbele ya wazazi wako, umetuheshimu sana. Kuna baadhi ya wengine huwa na hawafanyi vitu kwa namna hiyo, lakini wewe leo hii umeamua kutufurahisha. Kwanza nasema hivi, Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki wewe pamoja na familia yako, ukae kwa amani na usalama. Zaidi ya yote, kwa wale tulikuwa kanisani, nafikiri yote tumeshajifunza kwamba mwanamke lazima amtii mume wake, ni lazima, ni sharti, yaani sio ombi, sio ombi, ni lazima amtii mume wake.
Asante sana.
Kadhalika watii hata wakwe zako. Pamoja na hayo, mimi sina mambo mengi kuongea. Naomba Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki. Asante.
Jamani, makofi na